Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah Rabbul Alamin. Shahadatan nadakhiruha liyawmin yaqumu an-nasu fihi lirabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa zetu kwa taufiki ya Allah, darsa za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Bado darsa letu linaendelea katika Suratul A'rafi, na tulisimama katika aya ya 147. Aya ya 147, kauli ya Mwenyezi Mungu, walladhina kadhabu biayatina walladhina kadhabu biayatina wa liqa'il akhirah habitat a'maluhum, watu wenye kuzikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na wenye kukanusha kuhusiana na kufufuliwa na kulipwa kwa wanadamu, hata kama watakuwa wamefanya matendo mema, lakini kwa kuwa yamekosa sharti ya imani, yamekosa sharti ya kuamini siku ya Kiyama, matendo hayo pamoja na uzuri wake, Allah anasema habitati a'maluhum, matendo yao hayo yatakuwa yameporomoka, kwa maana hayana malipo ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atazungumza aseme, hal yujzauna, unafikiri wanalipwa wale makafiri, illa ma kanu ya'maluna, isipokuwa malipo yao yanatokana na yale waliokuwa wakiyafanya wakati wa uhai wao. Kwa hivyo kila mmoja wetu siku ya Kiyama atalipwa kulingana na yale aliyokuwa akiishi nayo katika dunia. In khairan, ikiwa maisha yake alikuwa anaishi kwa kufanya matendo mema anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, fajazauhu khairun, na malipo yake pia itakuwa kheri. Wa in kana sharran, na ikiwa matendo yake yalikuwa matendo maovu, kwa maana Mwenyezi Mungu hakuyaridhia matendo hayo, fajazauhu sharrun, na malipo yake yatakuwa kama alivyoyachuma yeye mwenyewe. Sasa tukiendelea bado na kisa cha Nabii Allahi Musa na watu wake, ndio anasema Mwenyezi Mungu, watakhadha qaumu Musa, wakajifanyia watu wa Musa. Watakhadha qaumu Musa, wakajifanyia watu wa Musa, min baadihi, baada ya Musa kwenda kwenye munaja wa kuzungumza na Mola wake, alipoondoka katika hadhara ya Bani Israila na majukumu ya uongozi kumkabidhi ndugu yake Haruna, alipoondoka wana wa Israila wale wakorofi wakajifanyia baada ya yeye kutokuwepo, min huliyihim, kutokana na mapambo yao, yani vitu vya dhahabu, herini, mikufu na kadhalika, wakajifanyia ijilan, wakatengeneza sanamu la ndama, jasadan, ndama aliye na kiwiliwili, lahu khuwar, ikawa ndama huyo upepo unapompuliza hutoa sauti kama vile anavyotoa sauti ng'ombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walipokuja kujitetea wana wa Israila kwamba wao sio wahusika na utengenezaji wa ndama huyo, bali alikuwa Samiriyu na yeye ndiyo aliyewadanganya, akawambia kwamba huyu ndama ndiyo Mungu wenu ambaye Musa alikuwa anakupelekeni kwake. Lakini Musa maskini amesahau, hakujua yeye na Mungu wake watakutana mahala gani. Sasa maneno haya walipoyasema Bani Israila kwa njia ya kujitetea, ndiyo Mwenyezi Mungu anawauliza, alam yarau, hawaoni wakaweza kugundua? Alam yarau, hawaoni wakaweza kugundua, annahu, kwamba huyo anayedaiwa kuwa ndiyo Mungu wa Musa, la yukallimuhum, hawezi kuwaneneza wao, hawezi kuwasemesha wao, wala yahdihim sabila, wala hawaoni kwamba hana sifa ya uungu kwa sababu hana uwezo wa kuwaongoza katika njia iliyonyoka. Ittakhadhuhu, ndiyo ittakhadhuhu wa kanu dhalimin, wamemfanya sanamu huyo kuwa ni Mungu, na kwa kufanya hivyo wamekuwa madhalim walizodhulumu nafsi zao. Haya ni katika baadhi ya matokeo magumu, matokeo mazito ya wana wa Israila. Pamoja na kwamba wamepewa kitabu bora, pamoja na kwamba wamepelekewa mitume wawili kwa wakati mmoja, Lakini mtume huyu ndio aliyowatoa katika minyororo ya mateso na utumwa. Basi wao baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeona kila wanapotoka hatua moja kwenda nyingine, wao hawazidi kuja katika hidaya, bali wao wanakwenda mbali zaidi kumkataa Allah. Walipovuka katika ule mto aliyeangamizwa Firauni, wakaja katika mji wakawakuta watu wanaabudia sanamu. Wakamwambia Musa, na siye tufanyie sanamu kama walivyonayo hawa sanamu. Lakini kama kwamba haikutosha, Musa ana ahadi nao kwamba anakwenda kuwachukulia zawadi ya kitabu. Huku nyuma alipowaacha wameondoka katika twaa ya Allah, wamekwenda kuabudu masanamu. Lakini kama kwamba hiyo haikutosha, Musa alipoambiwa achague watu 70, wale anaowaona hawa alhamdulillahi wanamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wawawakilishe wenzao kwenda kusikia maneno ya Allah subhanahu. Musa kama mtume hawezi kufanya upendeleo, bali alitekeleza amri ya Mola wake kama alivyotakiwa aitekeleze. Akawachagua wale aliowaona hawa ndio wacha Mungu, akachukua watu 70 akenda nao katika munaja, wakasikia maneno ya Allah Banu Israila. Shukurani yao wana wa Israila wanamwambia Musa, lan nu'mina laka, hatukuamini kama hiyo tuliyosikia ndiyo sauti ya Mungu, hata nara Allaha jahratan, mpaka tumuone Mungu uso kwa macho. Yani hata neema ya kusikia maneno ya Mungu mubashara bila ya kuyasikia mtu mwingine kati, Mungu anazungumza, wao wanapokea, lakini bado wanasema sisi hatuamini kama hayo ni maneno ya Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaghadhibikia wote wakafa, akabaki Musa. Musa akawa analia, anamlilia Mola wake, ya Rabbi, hawa ndio watu wao bora, nimewachagua nikiamini kwamba ndio watu bora wao. Leo narudi peke yangu, nikirudi watanielewaje wana wa Israila? Wataniona nimewaulia watu wao wema na watukufu. Mwenyezi Mungu nakuomba, kama ungelikuwa umeshaamua kutuangamiza, ungelituangamiza kule sote kabla hatujafika huku. Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, watu 70 hawa Mwenyezi Mungu akawarejeshea uhai. Kwa hivyo utawaona wana wa Israila neema nyingi zimewapitia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao hawakuwa wenye kurejesha shukurani. Ndiyo anasema watakhadha qaumu Musa, wakafanya watu wa Musa min baadihi, baada ya Musa kwenda katika munaja, min hiliyihim, kutokana na mapambo ya dhahabu walizokuwa nazo, ijilan, wakajifanyia sanamu la ndama, jasadan, ndama lenye kiwiliwili, lahu khuwar, ndama hilo lilikuwa likitoa sauti kama ile sauti anayotoa ndama halisi wa ng'ombe. Qala Alhafidh Ibn Kathir, Alhafidh Ibn Kathir anasema yukhbiru ta'ala, hapa Mwenyezi Mungu anaeleza an dhalalin, kutokana na upotevu, man dhalla, wa wale waliopotea, min bani Israila, katika kizazi cha Israil, fi ibadatihimul ijla, katika tendo lao la kuabudu ndama, alladhi takhadhahu lahu Samiriyu, ambaye aliwafanyia Samiriyu, minal hulli, kutokana na mapambo ya wana wa Israil.
Fashakkala lahum, akawatengenezea wana wa Israeli, minhu, kutokana na mapambo hayo, ijlan jasadan, ndama lenye kiwiliwili, la ruha fihi, lakini ndani yake hakuna roho. Waqad ihtala biidkhali rihi fihi, alifanya kila hawezalo kutia upepo ndani ya sanamu lile, hata swara, mpaka pakawa yusmau lahu, panasikiwa kutokana na sanamu hilo, khuwarun, panasikiwa sauti, ai sautun kasauti albaqari, pakawa panasikiwa sauti kama sauti ya ng'ombe. Hivyo ndivyo ilivyo ikawa. Wa maana min ba'dihi, na maana ya neno hili ai min ba'di dhahabi Musa, baada ya kuondoka Musa, ila Tur, kwenda jabali Turi, limunajati rabbihi, kwa ajili ya kufanya munaja na Mola wake. Katika surati Taha, katika kisa hichi cha Musa na kuelekea munaja, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa alipofika katika miqati, anamwambia wama aajalaka an qaumika ya Musa, kitu gani kilichokuleta haraka haraka ukawaacha nyuma watu wako ewe Musa? Anataka kupewa taarifa ya yaliyotokea huko nyuma. Wama aajalaka, kitu gani kilichokuharakisha, an qaumika, ukaanza kufika wewe ukawaacha watu wako ya Musa. Qal, Musa anamjibu Allah akasema, hum ulai ala athari, hao wako si mbali, wako karibu nyuma yangu wanakuja. Lakini waajiltu ilaika rabbi, nimekuja mbio mbio kuja kwako ewe Bwana wangu, litardha, nimefanya hivyo ili upate kuridhika. Mambo mengi kama Waislamu tunatakiwa tuwe hivyo. Adhana ukiisikia, acha yako kwanza, kimbilia kwa Allah liyardha, ili Mola wako apate kuridhia. Penye jambo la kheri, acha yako kwanza, kimbilia liyardha, ili Mola wako apate kuridhia. Anatufundisha Musa alayhi salam, pamoja na kwamba kapewa jukumu la uongozi wa Bani Israila, anamwambia Haruna, waongoze hawa, simama nao hawa, waongoze kama nipo, lakini mimi ninafata wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anafika alikofika, anaulizwa na Mola wake, wama a'jalaka an qaumika, kitu gani? Neno hili sio Mungu hajui kwa nini Musa amekuja alivyokuja, anataka kunifahamisha mimi na wewe. Mtume wa Mwenyezi Mungu anaharakia kutii amri ya Mola wake. Hicho ndio anachotaka kukufahamisha, sio kwamba Mungu alikuwa hajui kwa nini Musa kafanya mbio mbio. Wama a'jalaka, kitu gani kimekufanya uje haraka ya Musa? An qaumika, ukawaacha watu wako. Musa anajibu, hum ulai ala athari, hao wako nyuma yangu wanakuja. Wa ajiltu ilaika, nimefanya haraka Rabbi kuja kwako, litardha, nataka wewe uwe radhi, nataka wewe uniridhie. Mwenyezi Mungu ndio anampa taarifa Musa, anasema fa inna qala fa inna, hakika yetu sisi kad fatanna qaumaka, tayari tumeshawatihani watu wako, min ba'dika, baada ya kuondoka wewe tumewatihani. Wa adallahu Samiriyu, na Samiriyu amewapoteza.
Samiriyu ni majazi kuwapoteza yeye, hana uwezo wa kuwapoteza wala kuwaongoa watu, lakini yeye ni sababu ya hawa watu kupotea. Wa adallahum Samiriyu, Samiriyu amewapoteza. Kwa hivyo watu wako wamekwisha kufeli. Tayib, ndiyo Mwenyezi Mungu tukiendelea anasema alam yarau, hawa Bani Israila hawaoni annahu, kwamba ilo sanamu linalodaiwa kuwa ndiyo Mungu wa Musa, bali Musa mwenyewe amesahau. La yukallimuhum, hawaoni kwamba halina uwezo wa kuwaneneza, hata kama inatoka hiyo sauti, lakini sauti hiyo ya boo basi inatoka sauti hiyo tu, lakini uwezo wa kuwasemeza hanao. Wala yahdihim sabila, wala hana uwezo sanamu wa kuwaongoza katika njia iliyonyoka, njia itakayowapatia radhi za Mwenyezi Mungu. Uwezo huo hana. Pia anatusaidia mfasiri, anasema alistifhamu litaqri'i, suala hili Mwenyezi Mungu anawauliza wana wa Israila kwa ajili ya kuwagonga, wataubihi, na kuwatahayarisha. Hamnazo nyinyi, hamna akili, hamfahamu, hamzingatii. Ai kaifa abadul ijla, vipi wameliabudu ndama. Watakhadhuhu ilahan, wakamfanya ndama huyo kuwa ndiyo muabudiwa. Maa annahu laisa fihi shay'un, pamoja na kwamba ndama huyo hana chochote. Min sifati lkhaliqi raziqi, katika zile sifa ambazo anazo alkhaliqi, muumba Allah tabaraka wa taala, arraziqi, mruzuku Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Huyu ndama hana sifa yoyote katika sifa za alkhaliq. Anakuwaje wa kuabudiwa? Anakuwaje wa kutegemewa? Anategemewaje mtu ambaye kuwepo kwake yeye mwenyewe kategemea viumbe? Akina Samiriyu ndio waliomfinyanga, alafu yeye tena ategemewe, yeye tena aabudiwe. Ndio Mungu analeta istifahamu taubihi wa taqri'i, hamna akili. Anawauliza hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Ai fa innahu la yamliku qudratal kalami, Mungu gani huyo aliyekuwa hana uwezo kumiliki uwezo wa kuzungumza, wala kudrata hidayatihim, Mungu gani huyo asiyomiliki uwezo wa kuwaongoza ila sabili saada, kuwafikisha katika njia ya ubwana. Fakaifa yutakhadhu ilahan, vipi dude kama hilo lifanywe Mungu la kuabudiwa na kunyenyekewa? Mwenyezi Mungu anawalaumu hapa. Usije ukasahau hapa, wakati Musa anaondoka alimuacha Haruna alaihi salam. Ilikuwaje mpaka Samiriyu akapata nafasi ya kuweza kulitengeneza sanamu na kuweza kuwapiga kampeni watu na wakaenda katika ibada ya sanamu? Kumbuka kule walikotoka, walimwambia Musa, tunataka sanamu. Alipotokea mpotoshaji wa kutengeneza sanamu, maana yake tayari alikuwa kashapata wafuasi. Kwa akili yake anajua hawa walitaka kitu fulani. Hii ndiyo kampeni hata ya dunia. Mtu anapotaka uongozi fulani anawasoma watu kwanza, wanataka nini? Watu wanalilia tunataka maziwa, ili apate nafasi ile, na yeye atakuja kusema mkinipa mimi kitu cha kwanza maziwa. Umefahamu? Kwa hivyo Samiriyu hakuwa mpumbavu Katika kulitengeneza ndama hili ni kwa sababu alishawajua wana wa Israila nini walichokitaka, akawatengenezea sanamu hilo. Lakini Haruna kama Harun alitekeleza wajibu wake kama mtume wa Mwenyezi Mungu, kama aliyewakilishwa na Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu analithibitisha hilo, asije akatuhumiwa Haruna kwamba hakutekeleza wajibu wake. Katika surati Taha anasema walaqad qala lahum Harun, kwa hakika aliwaambia akina Samiriyu na wafuasi wake. Haruna aliwaambia min qablu, kabla ya kutengeneza madude yao mpaka kufikia kutengeneza madude yao mpaka walipoamua kuliabudu sanamu lao, aliwaambia ya qaumi, enyi jamaa zangu, innama futintum bihi, ibada hii ya kuabudu masanamu huu ni mtihani, mmefitiniwa na mmeshafitinika. Wa inna rabbakumur rahman, eleweni kwamba Mola wenu anayestahiki kuabudiwa Arrahman ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye miongoni mwa majina yake ni Arrahman. Fattabiuni, endeleeni kunifuata mimi, wa atiu amri, na tiini amri yangu ninayokwambieni. Haya ni maneno ya Haruna kabla Musa hajarejea. Sawa, Banu Israila washakuwa na shengesha la kuabudu ndama, wakamwambia Haruna, lan nabraha alaihi akifina hatta yarjia ilaina Musa. Kwa kuwa Samiriyu katwambia huyu ndiyo Mungu wenu na ndiyo Mungu wa Musa, lakini Musa amesahau, tutaendelea kumwabudu huyu mpaka aje Musa aje kutoa fatwa, huyu anastahiki tumuabudie au hastahiki, lakini huna cha kutwambia. Tunakwenda pamoja eh? Taib, awalam yarau annahu la yukallimuhum, hana uwezo wa kuwaneneza, wala yahdihim sabila, wala hawaongozi njia ya kupata saada duniani na akhera. Ittakhadhuhu, wao ndio wakamfanya ndama kuwa muabudiwa wao, wakanu dhalimin, na wakawa kwa ibada hiyo madhalim. Tukiichukulia kana ya fi'lu madhi, lakini akisema kwa maana wakanu, kana ya istimrar, hata kabla ya kuliabudu ili ndama, wao asili yao hawa walikuwa ni watu madhalim kama alivyokuwa Ibilisi. Shafahamu eh? Pamoja na kwamba walichukuliwa na Musa, wakatamkishwa shahada, wakaitambua tauhidi, lakini asili yao hao ni washirikina, hao walioabudu ndama eh? Wanasema inna shaqiya la shaqiyul azali, mkorofi hapa duniani inadhihirika tu, lakini toka azali katika ilmu ya Allah anajulikana huyu ni shaqii. Mungu anamjua huyu ni kafiri, huyu ni asi, huyu ni hivi, anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aksuhu, na kinyume cha yule shaqiyu, asaidu, ni mtu muheshimiwa, mtukufu, mtu mwema. Wa aksuhu saidu lam yubaddali, haya mambo yameshaandikwa, yameshahukumiwa, lam yubaddali, hayabadilishwi njiani. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo wakanu hawatoka huko wanakotokea, walikuwa dhalimina. Katika ilmu ya Mwenyezi Mungu wanajulikana kwamba hawa ni madhalim. Ay abadul ijla, Watakhadhuhu ilahan fakanu dhalimina lianfusihim, wakawa ni madhalim waliozidhulumu nafsi zao. Haithu wadau lashiyaa, kwa vile wameyaweka mambo fi ghairi maudhiiha, mahala si pake. Ukiabudu asiyekuwa Allah umeweka mambo si mahala pake. Sawa, ili jambo liwe jambo ni lazima jambo hilo likae mahala pake. Unataka kuswali, basi mahala pake lazima uwe na tahara, mahala pake lazima uwe Muislamu, mahala pake mavazi uliyovaa yawe ya halali, mahala pake chakula ulichokula kiwe cha halali, mahala pake uliposimama pawe tahara, uelekee kibla. Hapo sasa ukiswali utakuwa umeswali swala uliyoiweka mahala pake. Sawa? Kwa hivyo hawa dhulma yao ni kwamba wameiweka ibada si mahala pake. Wadau lashiyaa, wameyaweka mambo mengi fi ghairi maudhiiha, mahala si pake. Watakriru lafdhi takhadhu, kurejewa rejewa kwa neno hili takhadhu, limazidi tashnii alaihim, kwamba haya anakusudia Mwenyezi Mungu kwamba hawa watu kutufahamisha ni wakorofi, ni wakorofi, ni wakorofi. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Walamma suqita fi aidihim, anasema subhanahu wa ta'ala, ibada yenyewe ilikuja ikawaudhi, ikawakera wale waabudiaji ilo ndama. Walamma suqitwa fi aidihim, zama ilipokuja kuwachukiza ibada hiyo ya kuabudu ndama, nadimu, walijuta, ala jinayatihim, kwa makosa walioyafanya. Washtadda nadamuhum, na majuto yao yakawa makubwa sana. Wa hasaratuhum, na hasara yao ikawa kubwa sana. Ala ibadati lijili, kwa kosa lao la kuabudu ndama. Waraau, wao wenyewe wakagundua, annahum qad dhallu, kwamba kwa kuabudu asiyekuwa Allah wamepotea. Waligundua hilo, shafahamu eh? Waligundua hapa tulipopeleka twaa si mahala pake. Waraau, wakaona, annahum, kwamba wao, qad dhallu, ay tabayanu, walibaini na kugundua, dhalalahum, waligundua upotevu wao, tabayunan, ubainifu, jaliyan, wa wazi kabisa, kaannahum, kama kwamba wao, absaruhu biuyunihim, ule upotevu wenyewe waliuona kwa macho yao. Walipoligundua hilo, wanataka kurejea kwa Mola wao. Qalu, wakasema, la illam yarhamna rabbuna, kama sisi Mola wetu hakuturehemu, wa yaghfir lana, na kama sisi Mola wetu hakutusamehe kwa ibada ya kuabudu ndama, lanakunanna minal khasirin, wallahi tutakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Haya wanayasema wao wana wa Israila, wanarudi kwa Mola wao kwamba kama Mwenyezi Mungu Mola wetu hakuturehemu, kama Mwenyezi Mungu Mola wetu hakutusamehe, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Ai la illam yatadarakna, kama hakutudiriki sisi Allah birahmatihi wa maghfiratihi, lanakunanna minal khasirin, ay lanakunanna minal halikina, tutakuwa tumeangamia. Qala Ibn Kathir, wa hadha i'tirafu minhum bidhambihim, huku nukukiri kutokana kwa Banu Israila Kwa kosa lao hili, watijai ila Allahi azza wa jalla, na kuelekea sasa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu katika surati Taha anatuambia katika kauli yake, wa baada dhalika, baada ya haya yote, anasema Mwenyezi Mungu, innama ilahukumullah. Maneno haya anayasema Musa kuambia wana wa Israeli, innama ilahukumullah, hakika si vingine muabudiwa wenu anayestahiki kuabudiwa ni Allahu tabaraka wa taala, alladhi, Allah ambaye la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. La ilaha illahu, isipokuwa yeye Allah. Wasi'a kulla shay'in ilma, tofauti na masanamu, tofauti na mizimu, tofauti na ndama, tofauti na jua na mwezi, hivyo vyote havijui chochote, lakini Mwenyezi Mungu wasi'a kulla shay'in ilma, kila kitu Mungu anakijua na anakijua kwa mahitaji ya hicho kitu. Mwenyezi Mungu ana viumbe wake, wewe hata katika macho hujapata kuwaona, lakini mwenyewe Allah anawajua idadi yao, anayajua mahitaji yao, anawapelekea riziki zao, anawaweka na uhai wao, anajua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio anayestahiki kuabudiwa. Usipomwabudu wewe Allah, usifikiri kwamba utatia doa lolote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Mungu katika hadithi al-Qudsi anatusimulia Mwenyezi Mungu, lau anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum, lau wa mwanzo wa mwisho, wanadamu majini, lau ijtamau, kama watakusanyika ala saidin wahidin, katika eneo moja la ardhi, hakuna hata kiumbe aliyokufa, viumbe wote kabisa, wanadamu na majini, tukakusanyika katika uwanja wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, wasingelizidisha chochote katika ufalme wangu, lakini kadhalika watu wote hao wangeliamua kuwa katika sura ya moyo wa mtu mmoja, tukamkufuru Mungu, mwisho wa kumkufuru tusingelipunguza katika ufalme wa Mwenyezi Mungu chochote, isipokuwa kama sindano ya kushonea kofia zetu za kae, ukaichukua ukaitia katika bahari ya Hindi, alafu uitoe uangalie ile sindano imepunguza nini maji katika bahari ya Hindi. Ushafahamu eh? Kama imetoka no chochote, basi hicho ilichotoka labda ndio umepungua huo ufalme wa Allah. Na huo ni mfano wa kutilia mkazo kwamba hakuna kinachopungua katika ufalme wa Allah. Mimi na wewe na mwingine ndio wahitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja. Anasema Mwenyezi Mungu kadhalika, anamwambia mtume wake Muhammad, kama hivyo tulivyokusimulia visa vya mitume mbalimbali, na kusu alaika min ambai ma qad sabaka, tunakupa taarifa juu ya habari za mitume na nyumati zilizokwisha kutangulia kwa uhakika. Waqad atainaka min ladunna dhikra, tumekupa Muhammadi kutoka mbele zetu, tumekupa ukumbusho ambayo ni Qur'ani tukufu. Allah anaendelea kusema, man a'rada anhu, atakayeupuuza ukumbusho wa Qur'ani, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, huyo mtu siku ya kiyama atabeba zigo la madhambi. Yoyote atakayekwenda kinyume na mafunzo ya Qur'ani haondoki salama duniani. Yahmilu yaumal qiyamati himla, atabeba siku ya kiyama, hatokwenda bure. Wizra, atabeba zigo la madhambi, khalidina fihi, gharama ya zigo hilo atakaa nalo milele. Wasaa lahum yauma alqiyamati himla, na ubaya ulioje siku ya Kiyama mtu kuondoka duniani na zigo la madhambi, hakuna wa kukusaidia wala huwezi kupunguza njiani. Wajua wale wauza madagaa wale, yale madagaa siku yakiwa mengi yale wanakwenda pom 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 pom, wakiona jua lishakwenda pa kuyahifadhi, unajua tonge kwa tonge alihifadhiki katika friji. Basi akifika kama kule kwetu kichaka punda, anaangalia huku na huku hakuna mtu, analitupa yeye huyo, anakwenda zake. Umefahamu? Lakini midhambi ya kwenda nayo kwa Mwenyezi Mungu huna kichochoro pa kuitupa, lazima ufike nayo mbele za Mwenyezi Mungu. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, yule atakayebeba zigo la madhambi anatembea akisunukia nalo, anatembea akianguka nalo. Je, ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, au yule atakayekuwa anatembea sawa sawa. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshazungumza na mtume wake Musa katika munaja. Musa amerejea kuwafata watu wake Banu Israila. Anasema subhana, walamma rajaa Musa, aliporejea Musa alayhi salam, ila qaumihi, alirejea kwa watu wake, ghadhibana, hali ya kuwa Musa ameghadhibika. Kazi aliyofanya ya kuwaleta watu katika tauhidi ameibomoa mara moja Samiriyu. Ghadhibana, asifa, tena amejawa na majonzi na huzuni. Qala, anasema Musa, biisa ma khalaftumuni, ubaya ulioje wa kile ambacho mmekaa nacho baada ya kuondoka mimi. Biisa ma, ubaya ulioje wa kile ambacho khalaftumuni, mlichokifanya baada ya kuondoka mimi. Mmefanya jambo baya sana. Khalaftumuni min ba'di, Aajiltum amra rabbikum, mmeiharakisha amri ya Mola wenu kwa ghadhabu aliyokuwa nayo Musa. Wa alqal alwaha, akazitupa zile mbao za Taurati. Wa akhadha biraasi akhihi, akakamata kichwa cha ndugu yake, yajuruhu ilaihi, anamvuta. Hapa kuna jambo umefahamu, eh? Haruna wakati alipoondoka Musa alikuwa ndio nani? Kiongozi, eh? Kwa hivyo kama mambo yameharibika katika wizara akamatwe nani? Sijui unaelewa, eh? Hata ndani ya familia kama mambo hayendi ovyo ndani ya familia hiyo, baba siye. Palikuwapo na Samiriyu na wapambe wake Samiriyu, lakini Musa alimkamata nani? Kwa nini alimkamata Haruna? Umefahamu? Tayib. Anasema almunasaba, munasaba wa aya tunazoendelea nazo, la tazalu alayatu lkarimatu, haziachi bado aya tukufu, tatahaddathu an qissati Musa alayhi salam, kinazungumza kisa cha Musa maa bani Israila, pamoja na wana wa Israili, wama aghadaqa Allahu alaihim minan ni'ami, pamoja na neema ambazo nyingi nyingi Mungu aliwapa Bani Israila, lakini wama qabaluha bihi minal juhudi wal isyani, wamepewa neema nyingi lakini wao badala ya kuzishukuria wamezikufuria. Ndio Mungu anatusimulia Walamma rajaa Musa, aliporejea Musa ibnu Imran, anarejea ila kaumihi, anarejea kwa watu wake, ghadhibanan asifa, hali ya kuwa ameghadhibika na kuhuzunika. Ay walamma rajaa Musa min almunaja ghadhibana mimma faaluhu, kutokana na yale walioyafanya, min ibadati lijli asfan, ay shadida alhuzni, akiwa amehuzunika sana. Qala Musa anawahutubia watu wake, biisa ma khalaftumuni min ba'di, ay biisa ma faaltumuhu, ubaya ulioje walile jambo mulilolifanya, baada ghaibati, baada ya mimi kuondoka, haithu abadtumul ijla, pale mlipoabudu ndama. Ajaltum amra rabbikum, ay ajaltum an amri rabbikum, mmefanya haraka kuhusiana na amri ya Mola wenu. Wa huwa, na amri yenyewe ilikuwa intidharu Musa, walitakiwa wasifanye chochote, wamgoje Musa hata yarjia mina Tur, mpaka arejee kutoka katika Turi Sainaa kwenye munaja na Mola wake. Wal istifhamu lilinkar, na istifhamu hii ya ukanusho, kwa nini mmefanya hivi? Wa alqal alwaha, Musa kwa ghadhabu na hasira akazitupa zile mbao za Taurati, akazitupa kwa hasira. Wa akhadha birasi akhihi, akamkamata kichwa cha ndugu yake, nywele za kichwa na ndevu, yajuruhu ilaihi, anamvuta. Ay taraha alwaha, alizitupa zile mbao. Lamma arahu lima arahu min shiddati aladhabi ghadhabi, kutokana na kile ambacho kimemtokezea kutokana na ukubwa wa ghadhabu. Na anatakiwa Muislamu aghadhibike kwa ajili ya Allah, na aridhike kwa ajili ya Allah. Na hiyo ndio sifa ya Bwana Mtume sallama, katika jumla ya sifa zake, wayaghadhabu lillahi ta'ala, alikuwa anaghadhibika sana Bwana Mtume inapovunjwa heshima ya Allah, hapo huwezi kumzuia Bwana Mtume. Lakini wayardha liridhahu, alikuwa Mtume anaridhika ikiwa litafanywa jambo lolote la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asighadhibike kwa sababu tu kadi yake ya Mzanzibari haioni, Aghadhibike auone msahafu wake umetiwa maji au watoto wameuchana. Ushafahamu? Mwalimu, kadi ya Mzanzibari ndo maisha hivyo kweli. Lakini mbele ya Qur'ani usighadhibike kupotea Mzanzibari, si utakwenda kuomba? Umefahamu eh? Tayib. Kwa hivyo anatuelekeza hivi Mwenyezi Mungu, taraha alwaha lima arahu min shiddati alghadabi wa furuti aldhajri ghadaban lillahi, kughadhibika kwa ajili ya Allah, min ibadatihi alijla, kutokana na ibada yao ibadatihimul ijla. Wa akhadha bisha'ri ra'si akhihi Haruna, akazikamata nywele za kichwani za Harun, yajuruhu ilaihi dhanna minhu, akimdhania Haruna annahu qasara min kaffi fi kaffihim, kwamba yeye alifanya uzembe, hakutekeleza wajibu wake katika kuwakumbusha na kuwawaidhi an dhalika. Wa kana alayhi salam, na alikuwa Mtume Musa shadida alghadabi lillahi subhana, hataki maskhara anapovunjiwa heshima Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Abbasi lamma ayana qaumahu, Musa alipowaona watu wake, wakad akafu ala alijli, wamebaki wakilizunguka na kuliabudu ndama. Alqal alwaha, akaziangusha mbao, fakasaraha, Akazivunja maskini, ghadban lillahi wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilaihi, akawa anakivuta. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi, kama utakuwa nayo ile tafsiri ya al-Imamu Ibn Kathir, sio mukhtasar, ile yenyewe hadithi hii utaikuta. Anasema yarhamillahu Musa, Mungu yarhamillahu Musa, Mungu amrehemu Musa, au yarhamullahu Musa, Mungu amrehemu Musa. Laisa almuayanu kalmukhbari, haikuwa kuona kama kupewa habari. Kuona na kupewa habari kunako athiri ni kuona. Sawa. Musa aliambiwa kule kwamba tumeshawafitini watu wako. Tumefahamiana eh? Anajua kwamba huku ninakokwenda watu wanaabudu ndama, lakini kule alikuwa hajaona. Kwa hivyo kule zile mbao hakuzitupa, kwa sababu uchungu wa kusikia sio uchungu wa kuona eh? Yarhamullahu Musa laisa almuayanu kalmukhbar, kama kule kupewa taarifa. Akhbarahu rabbuhu azza wa jalla, Mungu alimpa taarifa anna qaumahu, kwamba watu wake futinu baadahu, wamefitiniwa baada ya yeye kuondoka. Lakini falam yalqal alwaha, kule hakuzitupa zile mbao. Falamma raahum, alipowaona watu wake, waayanahum, akawaona kwa macho yake, alqal alwaha, hii mijitu imerudi nyuma kwa kiasi gani? Basi anajishtukia zile mbao hizo zinaanguka. Tunafahamiana? Qala, baada ya kuona kisago Haruna kinaendelea kwake, alisema bna umma, kwa maana ya bna umma, ewe mtoto wa mama. Wajua kwa nini kamtaja mama? Kwa sababu mama arhama, eh? Mama anakuwa na hurma zaidi, mama anakuwa mpole zaidi, mama anakuwa mpenzi zaidi. Ndio Nabii Allah Harun anamwita ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja, ya bna umma, ewe mtoto wa mama. Innal qauma, hakika ya watu, stadhaafuni, mimi wamenitenza nguvu, wamenidhoofisha nafasi yangu ya uongozi hawakuipa hadhi yake. Istadhaafuni, wamenidhoofisha. Sio hivyo tu, wakadu yaktulunani, walikaribia waniue. Usione kwamba mimi nimebaki hapa kwa kuridhia. Istadhaafuni wakadu yaktulunani, walikaribia waniue. Ibna umma, ay qala Haruna ya ibna ummi, wa huwa nidau isti'tafi, wito wa kumtaka upole, watarafuki, ndiyo hiyo hiyo. Innal qauma stadhalluni, watu wamenidhalilisha mimi ndugu yangu, watu wamenidhalilisha mimi, wakaharuni, wamenishinda, wakarabu katili, wakakaribia waniue. Hina nahaituhum an dhalika, pale nilipowakataza kuhusiana na ibada hii. Fa ana lam aqsir, usione hivi Musa, mimi sikufanya uzembe na kufupilizika fi nasihihim, katika nasaha zangu kuwa nasihi watu hawa. Nachokuomba, fala tushmit biyal a'daa, usiwape kicheko kupitia mimi maadui makafiri, kwa sababu hawa wakiona unaninyukua mimi, wale niliokuwa ninawaambia hii si ibada sahihi, watakuwa wanasema unaona, alikuwa anatukataza, kumbe ndio ilikuwa tunafanya ibada ya kweli. Unaona, unaona eh? Usimpe kicheko adui. Ndio hushangaa sisi Waislamu kwamba sisi Waislamu twabomoana sisi kwa sisi, Twatukanana sisi kwa sisi, twakashfiana sisi kwa sisi. Wakati mwingine yule ambaye wakutarajia awanusuru Waislamu ndiyo yeye anayekwenda kuwasokomeza Waislamu mahala sipo. Wale maadui zetu makafiri wanashangilia. Haya maneno tuwe tukijifunza. Tunajua sehemu mbalimbali yanafika haya maneno ya Mungu, yachukue nafasi yake. Haruna, maneno haya makubwa Mungu kayaweka katika Qur'ani kwamba ili liwe somo kwamba sisi Waislamu yadan ni kitu kimoja, ala man siwana, kwa wasiokuwa Waislamu tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo sisi kwa sisi tusitukanane, sisi kwa sisi tusikufurishane, sisi kwa sisi tusivunjiane heshima, sisi kwa sisi tusipelekane. Alafu watoto huku nyumbani wakapata tabu na wake wakavumilia, mwisho wakaamua kwenda kuwazima vinu vipo, michi itakuwa hakuna, si ndio? Watalazimika wakatafute michi. Nani anayesababisha hayo? Subhanallah, wakati mwingine anakuwa Muislamu. Tunakwenda pamoja. Maneno haya ya Mungu tuyafahamu. Haruna anatusomesha, Mwenyezi Mungu anayathibitisha, anamwambia ndugu yake, fala tushmit biyal a'daa, usiwape kicheko kupitia mimi maadui zetu, wala tajalni ma'al qaumi dhalimin, alafu mimi usinihukumu pamoja na watu madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Mimi sikushirikiana nao, siko pamoja nao hao. Lakini ninarudia kusema tena, haya yote anafikishiwa nani? Haruna, eh? Kwa nini iwe Haruna? Sasa unaweza ukasikia katika baadhi ya nchi mtu kaiba bilioni 200. Tungeliweza kujenga chuo kikuu kwa mfano, ingekuwa katika nchi yetu, umefahamu? Alafu anaambiwa huyu atarejesha kidogo kidogo. Aliyoiba kuku anakwenda jela miaka 3, miaka 2 yake mwenyewe, mwaka mmoja mafunzo kwa wale wanaotaka kuiba kuku na wao. Huyu alioiba bilioni 200, huyu kwa sababu anajua kuiba atalipa kidogo kidogo. Sasa hii inakuwa wapi? Hii inakuwaje? Inakuwaje? Tayib, ziko nchi baadhi yake zinafanya hivyo. Kwa hivyo anamwambia ndugu yake, fala tushmit biyal a'daa wala tajalni ma'al qaumi dhalimin. Katika maneno Ibna Umma, innal qauma stadhafuni wakadu yaktulunani. Rudi katika hadithi ya Bwana Mtume, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, anayeona jambo ambalo Mungu haliridhii, uwezo wa kutumia mkono anao, atumie mkono kuliondosha. Fa in lam yastati, kama hakuweza kama ilivyokuwa Haruna, afanye nini? Fabilisanihi, aseme. Aya inatuambia alisema Haruna, eh? Lakini wakafikia kutaka kumuua, bado ikawa hakuweza hata kusema, hakukusaidia. Kilichofuata afanye nini? Fabiqalbihi. Tunakwenda pamoja. Suala linakuja jengine, sawa, hujaweza kuwazuia, sawa, hujaweza kuwazuia nini, kwa nini sasa ukae hapa? Ndiyo katika surati Taha kule anajitetea Haruna baada ya kuambiwa kwa nini usinifate, kwa nini ukakaa hapa? Haruna anasema khiftu, nilichoogopea au nimeogopea, antakula, wewe kiongozi mkuu usije ukasema farakta baina bani Israila, umewagawa wana wa Israili, kundi moja umeliacha hapa, kundi moja umeondoka nalo. Hichi ndicho nilichoogopea. Tizama, tizama maneno ya Mtume Haruna.
Hili dude midude hii inaabudu sanamu tayari ishatoka ishartadi, Lakini bado ni Banu Israila, bado ni wafuasi wa Musa, na hawa huku waliobaki nao Haruna kidogo ni watu wa tauhidi. Kaacha Haruna kuondoka na hawa isije kuonekana kawagawa Bani Israila. Lakini leo kiongozi wa dini ya Kiislamu anavyodai anawagawa Waislamu, hana kisisi kuambia msisome kwa shehe fulani, msisikilize darasa ya fulani, msisikilize redio fulani, msimsikilize mkhutubu fulani, kama kwamba yeye ameshapewa okay na Mwenyezi Mungu, wewe ndio uko katika sahihi. Anawagawa Waislamu. Haruna anakosa kuondoka mahala ambapo watu wanaabudia ndama. Anaulizwa, anasema khiftu, nimeogopea antakula farakta baina bani Israila, umewagawa wana wa Israili. Umoja wa Islamu ndio tunaweza tukasogea. Tumefahamiana? Wewe kuwa Answari, mimi nitakuwa huyo Kadiria unavyonita wewe Sufi, wewe kuwa Salafi, wewe kuwa nani Hizbu Tahariri, wewe kuwa Answari sijui, wewe kuwa utakavyokuwa. Sote si ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tubaki tuwe kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Haya majina sijui ya Washazilia au Kadiria au sijui Salafi au sijui Answari au majina haya siyo yatakayotufikisha kwa Allah. Kitakachokufikisha kwa Allah ni tauhidi yako kwa Mola wako Subhana, na kutambua utukufu wa Mtume Muhammad na mafunzo aliyokuja nayo, ndiyo yatakayokupeleka salama kwa Allah. Kuitwa tu salafi, hilo si jina tu. Hata ukizaa mtoto unaweza ukamuita salafi, ndio kashakuwa mfanya ibada. Unaweza ukamuita answari. Wapo watoto answari. Pale kwa mwalimu waziri tulikuwa tuna mwanafunzi anaitwa Answari. Ushafahamu? Kuitwa jina Answari baba sio ndo musamma, hiyo ni ismu musamma. Je, kweli Answari? Huyu anaitwa salafi. Tunaweza tukamuita mtu yote salafia. Huyo mwanamke tutamuita salafia, mwanamume tutamuita salafi. Ushafahamu? Lakini ndio kweli yuko kama Abubakari? Ndio kweli yuko kama Omari? Ndio kweli yuko kama Ali? Hayo majina tu. Kwa hivyo tusifarikiane, tusiwagawe Waislamu, tusimame kuwaleta pamoja Waislamu, tusiwape maadui wetu vicheko. Sawa? Tayib. Siko pamoja na madhalimu, anasema Qala, hapa Musa alipopata ukweli kutoka kwa huyo aliyeachiwa jukumu, anarudi Musa kwa Mola wa haki, Rabbi ghufirli wali akhi, na kuomba unisamehe mimi na ndugu yangu, wa adkhilna, tunakuomba kwa rehma zako utuingize sisi pamoja, fi rahmatika, ndani ya rehma zako, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mwenye kurehemu, wewe ndio mrehemevu. Arhamur rahimin, ay lamma tahaqqaqa li Musa bara'atu sahati Harun, ilipothibitika kwamba Haruna hahusiki, ndio Musa akaelekea kwa Allah kuomba yeye na kumuombea Haruna. Lakini kwanza alikamatwa aliyepewa majukumu. Tunafahamiana? Si ndio tujifunze jamani, au sio? Ndio Qur'ani ilivyosema, na Mungu anasema hatukuacha chochote, mafaratna fil kitabi min shay'i. Unataka nini tena? Uongozi bora si ndio huo? Uongozi bora tabu kuupata duniani, Kutakuwa na uongozi tu, ndio dunia ilivyo. Uongozi bora mpaka urudi katika Qur'ani. Tayib, tunaendelea. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, sasa maamuzi ya Allah mtukufu. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, hakika ya wale waliofanya ndama wakamfanya ndama ndiyo muabudiwa wao, sayanaluhum ghadabun min rabbihim, hao watu kitu cha kwanza ghadhabu za Mwenyezi Mungu zitawafika.
Sayanaluhum ghadhabun min rabbihim, lakini sio ghadhabu tu, wale walioabudu mandama watafikwa na ghadhabu, wa dhillatun, watafikwa na udhalili, watakuwa duni fil hayati dunya, katika maisha yote ya dunia. Wakadhalika najzil muftarin, na malipo kama hayo tutaendelea kuwalipa wazushi wote. Itakuwa ndio adabu yao, watu wenye kuzua wakaacha ibada ya Allah, watu wenye kuzua wakaacha hukumu za Allah, watu wenye kuzua wakaacha sheria za Allah. Mwenyezi Mungu anasema watu hao watafikwa na ghadhabu, na katika dunia yote wataishi wakiwa dhalili. Sawa. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nakhshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Watu huwa tunatafuta tu, mboni tumefika hapa, lakini tunajifanya Qur'ani kama tunaishi nayo vizuri, ndio maana tunashangaa Lakini wallahi yanayotufika ni kwa sababu ya Qur'ani tumeipa likizo bila malipo, ndio haya yanayotufika. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anatuambia innal ladhina takhadhu al-ijla, waliofanya ndama kuwa muabudiwa wao, sayanaluhum ghadhabun min rabbihim, hao watafikwa na ghadhabu zikitoka kwa Mola wao, wadhillatun, watafikwa na udhalili, watakuwa duni, watakuwa hawana thamani, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Wakadhalika, na malipo kama haya wanayolipwa walioabudu ndama, najizil muftarin, tutawalipa wale wenye kuzuazua wote watakuwa duni. Ushafahamu eh? Walladhina amilu sayiati, na wale watakaofanya matendo maovu, thumma tabu, kisha wakagundua kwamba wamemwasi Allah, wakatubu, wakarejea kwa Allah, wakarejea kikweli, min baadiha, baada ya hayo maasi walioyafanya, wa amanu, wakamwamini Allah imani ya kweli, ay amilu lqabaiha wal maasiya thumma tabu warajau ila Allah min baadi iktirafiha, baada ya kuyachuma hayo maovu, wadamu ala imanihim, wakadumu katika imani yao, wa akhlasu fihi, na wakafanya amali kwa ikhlasi. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, Mola wako yuko tayari kubali samahani. Si ulikuwa na mizimu yenu? Si ulikuwa na vibanda vyenu? Si ulikuwa unakwenda kuomba mahala fulani ndio mambo yako unaamini yanakwenda? Mwenyezi Mungu anakuletea ofa hii. Sawa eh? Unaweza ukaacha hayo, unaweza ukatubu kwa Allah, Mungu atakupokea na Mungu atakusamehe, lakini anataka utubu kikweli, urudi kikweli. Hakuna dhambi ambalo Mwenyezi Mungu kama uko duniani ukamuomba msamaha na tauba akakosa kukusamehe, Mungu atakusamehe. Inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim. Sawa eh? Yuko kaulu Abi Nawasi. Abi Nawasi anasema ghafara Allahu ta'ala lahu, ana ushairi wake anasema, ya Rabbi in adhumati dhunubi kathura, ikiwa madhambi yangu yatakuwa makubwa kwa wingi, falaqad alimtu bi anna afwaka a'dham, mimi ninajua msamaha wako ni mkubwa zaidi. Kama miji dhambi yangu ni mingi, najua msamaha wako wewe ni mkubwa zaidi. In kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa wewe hakutarajii isipokuwa yule mwema, faman yaludhu wa yastajiru almujrimu, nani atakayemuokoa muovu? Nani atakuwa kimbilio la wale waovu? Na kimbilia kwako ya Rabbi. Tuje kuondokea. Walamma sakata an Musa alghadab akhadha alalwaha, Musa ilipondoka sasa ghadhab, akarudi kuzikusanya mbao zake. Ibn Abbas anatuambia wakati huo zishavunjika, anaziungaunga tena. Allahumma ya Rabbi nas'aluka ya Rabbi at-taubata qabla al-mauti. Allahumma nas'aluka at-taubata qabla al-mauti. Allahumma ighfir lana dhunubana jami'a wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك